Yaani ngumu, lakini inawezekana. Kwenye football wanasema hakuna kitu ambacho kinashindikanika, lakini kuna ugumu ambao upo unapatikanika. Lakini ukiangalia kwa klabu ya Simba, rekodi yao haiwabebi sana kwenye michezo ya ugenini, kwa maana kwamba Simba wamecheza michezo 13 kwenye miaka hivi karibuni michezo ugenini, lakini wamefanikiwa kupata ushindi mmoja tu kwenye uwanja wa away. Kama unakumbuka, ilikuwa ni tarehe 25 ya mwezi wa pili pale St Mary's Kitende wakicheza dhidi ya Sports Club Villa, ndio ushindi pekee ambao klabu ya Simba waliupata ugenini. Lakini mara baada ya hapo amekuwa akipata sare pamoja na vipigo kwenye michezo ambayo anacheza away. Kwa binafsi, moja kati ya vitu ambavyo naviona ni mchezo mgumu, lakini mwalimu Fadlu Davids kuna kitu ambacho ameanza kukiinject kwenye timu yake, namna ambavyo Simba wanacheza ugenini, namna ambavyo Simba wanacheza kwenye michezo yao migumu, namna ambavyo wanaiapproach, unaanza kuona ubora wa mtu kama Fadlu Davids kwenye kutengeneza timu. Wamekuwa ni wagumu sana kuweza kufikika, lakini pia wamekuwa bora kwenye kushambulia kwenye counter attack, ndio maana waliweza kwenda kupata bao kwenye game dhidi ya CS Constantine. Kuna michezo ambao dhidi ya Al Ahli Tripoli kama unakumbuka, pia waliweza kwenda kupata sare kutokana na uimara wao kwenye eneo lao la ulinzi. Kwa binafsi, kwa klabu ya Simba kesho wakiwa na nidhamu bora zaidi kwenye eneo la kulinda, wakipunguza makosa binafsi ambao pia amekuwa akifanywa na baadhi ya wachezaji wachache wachache, naamini Simba wanaweza wakapata alama moja au alama tatu pia, kwa kuwa CS Sfaxien hawana cha kupoteza. Wao ni mchezo ambao ni must winning games, ili waendelee kubaki kwenye mashindano wanahitaji kuweza kupata ushindi kwa namna yoyote ile. Ili waweze kupata ushindi, maana yake wanahitaji kufunguka, wanahitaji kufunga mabao, na wanapofunguka kwa muda mrefu kuhitaji mabao, Simba kama watakuwa na uwezo wa kustahimili mashambulizi ambayo yanaletwa na Sfaxien, afu wao wakawa bora kwenye counter attack, naamini wanaweza kwenda kunufaika na hiyo game. Lakini pia kwa Simba wana wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza kwenye counter attack. Nazungumza Kibu Denis, Elie Mpanzu ambaye ameingia kwenye kikosi, ni wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza kwenye counter attack. Dese Mukwala spidi yake ukienda kuunganisha Dese pamoja Kibu Denis pamoja na Elie Mpanzu, then nyuma yao akacheza mtu kama Jean Charles Ahoua, unaweza kuona kwamba Simba anaweza kwenda kuwashambulia CS Sfaxien kwenye counter attack na kuna kitu ambacho anaweza kwenda kukipata, lakini issue ya msingi ni namna gani ambavyo unaweza kuwa imara kwenye eneo la ulinzi ili uweze kucheza counter attack. Maana yake unahitaji pia wewe ukae zaidi nyuma, umsubiri mpinzani wako. Je, mpinzani wako anapokuja kukushambulia utakuwa na endurance ya namna gani kuweza kuwastahimili kwa muda wote wasikufunge bao na ukiwapora mpira uweze kwenda kuwashambulia. Hicho ndio kitu ambacho nakiona kwa Simba Sports Club, wana nafasi ya kuweza kwenda kufanya vizuri.
Okay, ongezeko la Elie Mpanzu kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba yamkini siku ya kesho ikaongeza kitu kwenye timu ya Simba.
Ya, ni mchezaji ambao Simba walikuwa wana miss kwenye michezo yao ambayo wanacheza, hususan kwenye michezo mikubwa. Ukimwangalia Elie Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji ambaye ana kasi nzuri, ana uwezo mzuri sana kwenye 1v1, ana uwezo wa kumpindua mtu, ana uwezo wa kupiga kutokea mbali. Kwa kuna kipindi timu haitengenezi nafasi kwenye eneo la karibu na uso wa goli kama ambacho amefanya leo Clement Mzize. Kwa hiyo unahitaji mtu ambaye ana uwezo wa kushuti kutokea mbali ili aweze kuja kusaidia kupata matokeo. Na miongoni mwa watu ambao wana uwezo wa kupiga ni Elie Mpanzu, pia ana uwezo wa kwenda kupiga. Lakini pia ukiangalia mtu kama Jean Charles Ahoua ambaye amekuwa ni starman wa kikosi cha Simba, amefunga mabao 7, assist 5, amehusika kwenye mabao 12 kwenye ligi. Miongoni mwa wachezaji ambaye anatengeneza nafasi nyingi sana kwenye mipira iliyokufa. Kwa hiyo unapokuwa na mtu kama Kibu Denis ambaye ni mgumu kuweza kuchukua mpira mguuni, unapokuwa na mtu kama Elie Mpanzu ambaye ni ngumu zaidi kuweza kuchukua mpira mguuni, kuna muda unalazimisha ili uweze kuchukua mpira mguuni kwa Elie Mpanzu uweze kwenda kumfanyia madhambi. Unapokwenda kumfanyia madhambi, maana yake Simba wana mtu ambaye ni specialist kwenye kupiga hiyo mipira ambaye ni Jean Charles Ahoua, na Simba amekuwa akinufaika sana na mipira iliyokufa. Kama unakumbuka goli la kwanza dhidi ya Sfaxien ilikuwa ni mpira wa kutenga ambao Jean Charles Ahoua alipiga, then Kibu Denis aweza kwenda kuunganisha na Simba akapata bao la kusawazisha kwenye ule mchezo. Kwa hiyo Simba amekuwa ni miongoni mwa timu ambayo wana ubora mkubwa sana kwenye kupitia mipira iliyokufa. Kwa hiyo ongezeko la mtu kama Elie Mpanzu anakwenda kuongeza kasi kwenye timu, anakwenda kuongeza ubunifu kwenye kikosi, lakini pia ule ubora wake wa kutunza mpira unaweza kwenda kuwasaidia Simba kuweza kuwin foul au kuwin foul ambazo pia Simba amekuwa na mchezaji ambaye ana uwezo wa kuzitumia vizuri hizo foul.
Nini ambacho unaweza ukamshauri kocha wa Simba endapo unapata nafasi kuelekea katika mchezo wa kesho?
Kesho wanahitaji kuzuia sana, wanahitaji kuwa makini sana kwenye kuzuia. Kwenye siku za hivi karibuni ukiangalia Simba wamekuwa wakifanya makosa mengi sana kwenye safu yao ya ulinzi, hususan kwenye michezo ya kimataifa. Unakumbuka kwenye game dhidi ya Ahli Tripoli, Che Fondoh Malone alifanya makosa, bahati mbaya au bahati nzuri kwa upande wa Simba, Ahli Tripoli walishindwa kuweza kuyatumia yale makosa. Kwenye game ya marejeano kama unakumbuka, Simba wanafungwa bao na Mabururu, pia kulikuwa kuna makosa ambayo yalifanyika. Kwenye game dhidi ya Sfaxien pia Che Fondoh Malone alifanya makosa pia kama unakumbuka.
Alipiga back pass fupi ambayo ikufika, wakaweza kwenda kufunga. Kwa klabu ya Simba kesho wanahitaji kuanza kupunguza makosa binafsi ambayo wako nayo kwenye kikosi chao, lakini pia wanahitaji kuwa compact zaidi kwenye kuzuia, kwa maana ya mistari yao miwili, mstari wa ulinzi pamoja na mstari wa kiungo, wanahitaji kucheza karibu karibu zaidi, then wawe bora zaidi kwenye kushambulia kwenye hizo counter attack. Waarabu wengi wanashambulia kupita pembeni, kwa hiyo ukiwa na wachezaji ambao wana speed pembeni, wakati fullback zao zimekwenda kushambulia, wewe ukawa unapiga mipira ambayo inatua nyuma ya walinzi wao, na unapokuwa na wachezaji kama Kibu pamoja na Elie Mpanzu, kuna kitu ambacho unaweza kwenda kunufaika nacho.
Nashukuru sana Luambano.
Washo.
Okay, huyo ni ALLY Luambano kama ambavyo umeweza kumsikia hapo akizungumza juu ya mchezo wa leo Young Africans dhidi ya TP Englebert Mazembe Kunguru wa Lubumbashi ambao wamelala 3 Benjamin William Mkapa, ikiwa ni 3-1 dakika zote 90. Lakini pia siku ya kesho Simba akishuka pale nchini Tunisia akazungumza pia na namna gani ambavyo Simba anatakiwa kuendea mchezo huu. Hapa ni nje ya dimba la Benjamin William Mkapa, langu jina ni VICA 7 Vika 7. Endelea kukaa karibu zaidi na RIMOY Digital kwa habari na matukio mbalimbali.